Arusha, kile kilichokuwa kinasubiriwa muda mrefu sasa kimewadia. Huduma ya Sauti ya Yesu Ministries for All Nations chini ya mtumishi wa Mungu mkubwa sana Nabii Emmanuel M. Lukumay amekuandalia siku tatu za ukombozi wa familia na uchumi wake. Ewe Mtanzania unayepitia changamoto yeyote, sasa iwe magonjwa, uchumi, ndoa na vinginevyo, sasa suluhisho ni tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024 Arusha kwa Morombo Checkpoint. Muda ni kuanzia saa 7 mchana hadi saa 10 jioni kila siku. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0749 40 00 02. Enyi watu wote, karibuni sana.
Bwana Yesu apewe sifa popote pale unakonitazama.
Praise the Lord wherever there you watch us.
Jina langu ni Nabii Emmanuel Lukumay.
His name is Prophet Emmanuel Lukumay.
Karibu sana katika hichi kipindi.
Welcome much to this church.
Msikilizaji, kabla sijaendelea, namba yangu ya simu ni 078 07 84 24 59 59 07 84 24 59 59.
Listeners, before I proceed, my contacts 078 07 84 24 59 59 07 84 24 59 59.
Hiyo ndio namba zangu.
That are my contacts.
Nitumie message sasa hivi.
Send a message now.
Andika mimi naitwa fulani kutoka sehemu fulani, ninaomba unitabirie, au andika matatizo yako, andika mahitaji yako na nitakuombea.
Right, I'm somebody from somewhere, and I wish to get a prophecy. Or write your challenges, write your needs, and I'll pray to you.
Msikilizaji na mtazamaji, tutakuwa na kongamano kubwa sana, lile kongamano kubwa lililosubiriwa sasa limekuwa, na ile kongamano itakuwa wiki hii, itakuwa wiki hii, yaani tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Listeners and viewers, we have a great conference, the great conference that have been waited, now it has been. And that conference will be on this work, will be on this work. I mean on 5th, on 6th, and on 7th, Friday, Saturday, and on Sunday.
Kongamano hili ni kongamano la ukombozi wa familia pamoja na uchumi wake.
This crusade is a crusade of family deliverance, together with its economy.
Mtazamaji, Biblia inasema kwenye kitabu cha Nahumu sura ya 3 mstari wa 4, kwa sababu ya wingi ya ukahaba wa yule kahaba, yule bibi wa mambo ya uchawi auzae mataifa kwa uchawi wake, familia za watu kwa uchawi wake.
Viewers, the Bible says in the book of Nahum, chapter 3, verse number 4, because of the multitude of the whoredoms of that 12 of the grandmother of things of witchcraft, who sells the nations for her witchcraft, the families of people for her witchcraft.
Mtazamaji, andiko hili linatuonyesha ya kwamba wachawi na waganga wana uwezo wa kuuza familia,
Viewers, this scripture will show us that witchcrafts and witch doctors, they have ability to sell the families,
wana uwezo wa kuloga familia, wana uwezo wa kuloga mtu, wanaweza kuuza mtu.
they have ability to curse the family, they have ability to witch a man, they can sell somebody.
Familia nyingi zimelogwa, familia nyingi zimefungwa, wengi wamefungwa, na ndio maana Yesu akasema kila pando asilopanda baba yangu litang'olewa.
Most of the families are witch, most of the families are tied, most of them are tied. And that's Jesus said, every plant that my heavenly Father have not planted shall be rooted up.
Mtazamaji, kuna watu shetani amepanda mapando,
Viewers, there are people that devil planted upon them, plants of pressure, plants of cancer.
mapando ya presha, mapando ya kansa. Kuna baba unanitazama sasa hivi, unachoma sindano ya sukari kila siku, unaishi na vidonge, unaishi na mateso.
There is a father you're watching me now. You are doing needling every day, of pancreas every day. You live the drugs, you live the suffering.
Yesu amenipa msaada wangu, Yesu amenipa neema, nikuombee, nikusaidie kwenye hili kongamano la siku 3.
Jesus given you your help. Jesus given the grace to pray to you, to help you to this conference of 3 days.
Wakazi wa kanda ya kaskazini, yaani Arusha, Kilimanjaro na Manyara na maeneo yote ya jirani, usijaribu kukosa.
Workers of North Zone, I mean Arusha, Kilimanjaro, and Manyara, and all other neighbor places. Do not try to miss.
Watu kutoka Dar es Salaam, watu kutoka Kongo, watu kutoka Marekani, piga hiyo namba na useme mimi ni fulani kutoka mahali fulani, elezea shida yako na unaweza kufika.
People from Dar es Salaam, people from Congo, people from America, call the contact and say, I'm somebody from somewhere. Explain your problem and you can come.
Mtazamaji, hili kongamano limebeba majibu ya mtu, limebeba msaada wa mtu.
Viewers, this conference have carried someone answers, have carried someone's help.
Kuna mama unanitazama, naona vitu vyako vimesimama, naona biashara zimesimama, lakini Mungu anaenda kukuinua.
There's a matter you're watching me. I see your properties have stopped. I see your businesses have stopped. But God is going to lift you.
Utakapokuja kwenye hili kongamano, lazima upokee uponyaji.
When you come to this conference, you must receive a healing.
Hili kongamano limebeba maajabu, limebeba miujiza, limebeba uponyaji.
This conference have carried wonders, have carried the miracles, have carried healing.
Nataka uje wewe mwenye kensa, kensa, kensa ya kizazi, kensa ya titi, kensa ya koo.
I want to come. You that have cancer, cancer, cancer of your womb, cancer of the breast, cancer of the Jesus is healing.
Yesu anaponya, Yesu anaponya.
Jesus is healing.
Angalia huyu baba ambaye amekuja akiwa na kensa, ametupiwa kensa ya koo na akawa ameishi naye, na akaambiwa akifanyiwa operation anaweza kufa, kwa sababu hii kensa imekuja na ikaingia mpaka kwa mishipa.
Look this father who came while was having cancer, had the cancer spirit and lived with it and was taught when it be made surgery, he can die because cancer have come and entered out to the body.
Kwa hivyo aliamua kuishi na ugonjwa akisubiria kufa.
So decided to live the sickness.
Nataka nikuambie, kama Mungu alimponya baba, na wewe atakuponya, na wewe atakuponya.
I want to tell you, if God delivered this father, he will deliver also you. He will deliver you.
Ninajua kabisa Tanzania umezunguka sehemu mbalimbali, umeenda hospitali mbalimbali, lakini nataka uje na hiyo cheti ya daktari.
I really know in Tanzania, you moved to different places, you went to different hospitals, but I want to come the certificates of the doctors.
Sauti ya mwisho ni sauti ya Yesu.
The last voice is the voice of Jesus.
Yesu ndiye Alfa na Omega.
Jesus is the Alpha and Omega.
Haijalishi wanadamu wanasemaje, haijalishi wamekuambiaje.
No matter what men are saying, no matter they told you what, you are watching me when you're in the back, you are a leader, and now you are retired.
Kuna wewe unayenitazama ukiwa kitandani, ulikuwa kiongozi na umestaafu, lakini ghafla umepigwa na presha, umepigwa na magonjwa, mwili umevimba.
But suddenly, you have pressure, you have sicknesses, the body are filled.
Nataka nikwambie, ndani ya hili kongamano la siku 3, wiki hii, wiki hii, sio nyingine, wiki hii, nataka nikwambie, watu watafunguliwa, watu watafunguliwa, watu watafunguliwa, watu watafunguliwa.
I want to tell you, within this conference of 3 days, this work, this work, not another one, this work, I want to tell you, people will be delivered. People will be delivered. People will be delivered. People will be delivered.
Wewe utaponywa katika jina la Yesu.
You will be healed in Jesus' name.
Mtazamaji, nataka sasa hivi uweze kunipigia simu.
Viewer, I want now to call me.
Piga simu nipokee, na utume message.
Call now and receive. And send a message.
Tuma message.
Send a message.
Wacha nianze kusoma message.
Let me start reading messages.
Wacha nianze kusoma message.
Let me start reading a message.
Wacha nianze kusoma message.
Let me start reading a message.
Namba ni 07 84 24 59 59.
The number is 07 84 24 59 59.
Narudia tena, 07 84 24 59 59.
I repeat again. 07 84 24 59 59.
Tuma message sahi, tuma message sahi na upige.
Send a message now. Send a message now and call.
Lakini mtazamaji, kama unaona hiyo namba, kuna namba nyingine hapa, kuna namba nyingine 07 49 40 0 0 0 2.
But viewers, if you see the contact, there is another contact there. There is another contact. 07 49 40 0 0 0 2.
Narudia tena, 07 49 40 0 0 0 2.
I repeat it again. 07 49 40 0 0 0 2.
Tafadhali niandikie ujumbe, na hata hapa nikitoka nitakuwa naombea mahitaji yako, nitaombea mahitaji yako, nitaombea mahitaji yako.
Please write a message. And if I live here, I'll be praying to your needs. I'll pray to your needs. I'll pray to your needs.
Wewe uliyefungwa, tuma sasa hivi.
You that are tired, send it now.
Nataka utume, nataka nione hapa, tuma popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, nataka utume sasa hivi, nataka utume sasa hivi.
I want to send. I want to see here. Wherever that you are, wherever that you are, wherever that you are. I want to send now. I want to send it now.
Makaliza tola zia jekezebana.
Speak, man of God. Speak, man of God.
Mtazamaji, kama kwenye familia yenu kumekuwa na matatizo ya kujirudia rudia, ya kujirudia rudia, yaani unashangaa unaumwa ugonjwa au baba yako aliwahi kuwa nayo, hiyo ni uchawi wa familia, na nataka uje upone.
Viewers, if in your family there have been afflictions which are repeating, which are repeating, you will find your suffering a sickness, or your father had it before. That is the family witchcraft. I want to come so be healed.
Kila familia inakuwaga na mtu anayevunja rekodi, na huyo mtu ni wewe, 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 wewe unayetazama, huyo mtu ni wewe.
Every family have a man who breaks the record. And that man is you, is you. You are watching. That man is you.
Kwa hivyo una haja ya kuendelea kuteseka.
So you have no need of keeping a suffering.
Kama umepima na ugonjwa uonekana, na kama umekuwa na magonjwa ya kubadilika, yaani leo umepimwa unaambiwa na pressure, kesho sukari, kesho kutwa uti wa mgongo, kesho kutwa tezi dume, wewe umetupiwa majini.
If you measure and the sickness was not seen, and if you have the changing sicknesses, today you have pressure, another one you have the pancreas, another day you have spinal cord, another called pancreas. You have demons.
Na unahitaji kufika usaidike, na unahitaji ufike usaidike.
And you have to come to be served. And you to come to be served.
Mtazamaji, kumbuka ya kwamba ni Arusha kwa Morombo Checkpoint, Arusha kwa Morombo Checkpoint.
Viewers, know that is in Arusha. At Morombo checkpoint. Arusha at Morombo checkpoint.
Ukiwa unatoka mjini, panda magari yanayekuja Arusha kwa Morombo.
When you are coming from town, when the cars coming Arusha Morombo.
Ukifika Morombo pale checkpoint, utaona kaos pale, utaona ubao.
When you reach Morombo checkpoint, you'll see a cow. You'll see a poster.
Uliza kwa Nabii Emmanuel Lukumay, ni mita 150 kutoka barabarani.
Ask to Prophet Emmanuel Lukumay. 150 meters from the road.
Tuko pembeni ya nguzo kubwa za chuma.
We are near the great blocks.
Utaona kanisa kubwa hapo, utaona kanisa kubwa.
You'll see a great church over there. You'll see a great church.
Ungana na maelfu elfu ya watu
Connect the thousands of people
ambaye tunaenda kushughulikia ukombozi wa familia
who are going to do the family deliverance together with his economy.
pamoja na uchumi wake. Umefanya kazi muda mrefu na unataka kuinuliwa, unataka kupanda cheo, promotion kwa job, njoo uzurie hili kongamano, njoo uzurie hili kongamano.
You work for the long time and want to be lifted. You want to get a promotion to your work. Come, come to this conference. Come, come to this conference.
Na leo nikuambia hizi siku 3 vile unavyokuja ni tofauti na utakaporudi.
I want to these 3 days, the way will come will differ from the way you live.
Lakini mtazamaji, habari njema ni kwamba siku ya Jumatatu ambayo itakuwa tarehe 8 nitaonana na watu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 9.
But viewers, good news are on Monday, there will be on 8, I will see people from 8 morning up to 3.
Mtazamaji, kwa hivyo nitaonana na wewe.
Viewers, so I will see you.
Kiingilio ni miguu yako, hakuna gharama yoyote.
The entrance is on your left. No any cost.
Yesu amenipa neema na nitakupea neema.
Jesus gave me the grace, and I will give you the grace.
Msikilizaji, msikilizaji, nimesema ni kwa Morombo, kwa Morombo checkpoint,
Listeners, listeners, I said it is at Morombo, at Morombo checkpoint, Arusha, Tanzania.
Arusha, Tanzania. Kwa hivyo ukiwa unakuja Arusha is famous in Tanzania, na Morombo inajulikana kwa sababu Morombo ndio inaongoza kwa kuchinja nyama nyingi ya mbuzi Tanzania,
So Arusha inafahamika Tanzania, and Morombo is known because Morombo is known for the slaughtering of the goats of the
kwa sababu inachinjwa mbuzi 2000 kwa siku.
because 2,000 goats are slaughtered per day.
Kwa hivyo huwezi kupotea kusema Morombo.
So you cannot miss if you say Morombo.
Mtazamaji, hili kongamano, amua.
Viewers, this conference, decide.
Biblia inasema kulikuwa na mwanamke kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 13 mstari wa 11, anasema tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu kwa muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyoosha.
The Bible says there was a woman in the book of Luke chapter 13, verse number 11. Says, but there was a woman who had a demon of infirmity for about 18 years and was brought together and could not lift up.
Huyu mwanamke alitupiwa pepo na lile pepo la udhaifu likamdhoofisha miaka 18.
This woman had a demon, and the demon of infirmity weakened her for 18 years.
Na mara Yesu alipomuona alimwambia, mama, umefunguliwa kwenye udhaifu wako.
And when Jesus saw her, told the mother, you are delivered from your infirmity.
Akaweka mikono juu yake.
And laid the hands on her.
Mtazamaji, huyu mwanamke alikuwa mwanamke mdogo, alikuwa mwanamke mdogo, lakini pepo akatumiwa na wachawi na akaanza kuwa bibi, akaanza kudhoofika.
Viewers, and this woman was a small woman, was a small woman, but a spirit was sent to her and started being a grandmother, started being wicked.
Pepo linaishi ndani ya mtu la uvimbe, la ulemavu, na akaona yuko sawa miaka 18.
A demon lives in a man of infirmity, of disability, and see that is was what 18 years.
Hata hivi leo kuna watu ambao wana pepo la sukari kwa miaka 5, wana pepo la kensa kwa miaka 4, mwingine na presha imeingia ndani yake na ameona ni kawaida.
Even today, there are people, they have demons of pancreas for 5 years. They have demons of cancer for 4 years. Others of pressure entered in them and have seen it's normal.
Mwingine ameingiliwa na pepo la madeni, madeni, pesa inaingia na ajui zinaenda wapi.
Others and the demons of debts. There's money entering, and know where are they going.
Biblia inasema kwenye Mhubiri sura ya 5 mstari wa 11, mali ikiongezeka matatizo yanaongezeka.
Says in the book of chapter 5, verse number 11. When goods increase, problems do multiply.
Wengi wameingiliwa na mapepo na akajificha ndani yao, alafu unapata pesa na haujui zinaenda wapi.
Most of them have those demons and hiding in them. And then you get money and don't know where they going. You introduce a company, ends on the way.
Unaanzisha kampuni inaishia njiani, unaanzisha shule inaishia njiani.
You introduce a school, ends on the way.
Wengi wenu, kuna baba unanitazama, ulikuwa na mafuso, lakini naona unaenda kufilisika kwa sababu shetani amekuwekea pepo litakalo kufilisi.
Most of you, there is a father you're watching me. You're having your trucks, but I see you are going to depress because the devil has started the demon, which will make you fall.
Lakini mimi Nabii Emmanuel Lukumay, kwa mara ya kwanza kabisa ninaingia Arusha, Tanzania.
But Prophet Emmanuel Lukumay, for the first time, I'm going to Arusha, Tanzania.
Arusha, Tanzania.
Arusha, Tanzania.
Hili kongamano Nimebeba majibu yako, nimebeba miujiza yako, nimebeba msaada Chochote kibaya alichokufanyia shetani, kinachoshambulia uchumi wako, kinachoshambulia watoto, inaenda kufa, inaenda kufa, inaenda kufa ndani ya hizi siku tatu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
This conference, I carry your answers. I carry your miracles. I carry your help. Anything that is evil that the devil have done to you, that attacks the economy, attacks the children, It is going to die. Going to die. Going to die. In these 3 days, Friday, Saturday, and Sunday.
Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Friday, Saturday, and Sunday.
Maisha ya mtu lazima yabadilike, lazima yabadilike.
Someone's life must change. Must change.
Mtazamaji, sijui unanitazama wapi, sijui unanitazama Dodoma.
Viewers, I don't watch us from where. I don't watch us from Dodoma.
Panda magari njoo, panda magari njoo.
Get the cars come. Get the cars come.
Yule mwanamke alienda akiwa ameinama.
The woman went while she bent.
Biblia inasema kwenye mstari wa 11, naye amepindana wala hawezi kujinyosha.
Verse number 11. And was bent. And the answer herself.
Kuna watu shetani amewagandamiza, lakini baada ya hizi siku tatu, chochote kilichokufa, chochote alichoiba shetani kinaenda kurudi kwako, kinaenda kurudi.
There are people the devil have weakened them. But after these 3 days, anything of that, anything the devil is going to come to you. Is going to come.
Yale magari yanaenda kurudi, zile nyumba zinaenda kurudi, ile kazi zinaenda kurudi.
Those cars are going to come. The houses are going to come. The work is going to come.
Mtazamaji, kuna watu ambaye wamesoma na hawana kazi.
Viewers, there are people they are studied and they are jobless.
Kuna watu ambaye munadai pesa zenu.
There are people you are debating about this.
Hudhuria hili kongamano.
This conference.
Mimi Nabii Emmanuel Lukumay nitakuombea mpaka ufanikiwe, nitakuombea mpaka ufunguliwe, nitakuombea mpaka ufunguliwe.
Prophet Emmanuel Lukumay will pray to you till you prosper. Will pray to you till you be delivered. Pray to you till you be delivered.
Yeyote utakayekuja lazima upokee muujiza wako.
Anybody who will come, you must receive your miracle.
Wengi niliowaombea wana ushuhuda, wengi nilioambia wana ushuhuda.
Most of them pray to them. They have testimonies. Most of them they have testimonies.
Bwana amenipa unabii kwa ajili yako.
The Lord give me the prophecy for you.
Bwana amenipa unabii kwa ajili yako.
The Lord give me the prophecy for you.
Nataka sasa hivi, nataka sasa hivi nipigie simu, piga simu, piga simu, piga simu.
I want now. I want now. Call me. Call, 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 call.
Namba ni 07 84 24 59 59.
Call 07 84 24 59 59.
Narudia tena saa hii, saa hii nitumie message na upige 07
I repeat again. Now send a message and call 07
84 24 59 59.
84 24 59 59.
Namba nyingine, namba nyingine, andika haraka haraka, andika 07 49 40 0 0 0 2 07 49 42 0 0 0 2.
Another contact. Another contact. Write it. Write it. 07 49 40 0 0 0 2 07 49 40 0 0 0 2.
Hiyo ni namba yangu.
That is my contact.
Nitakuombea, yana kuombea.
I'll pray Send your need.
Tuma mahitaji yako, niambie mimi ni fulani kutoka mahali fulani, mimi ni fulani kutoka mahali fulani, naomba uniombee moja mbili tatu, nami nitakuombea na utapokea muujiza wako na utapokea tena.
Then I am somebody from somewhere. I'm somebody from somewhere. Pray to me 1 2 3. And I'll pray to you. I receive your miracle. And you receive.
Saa hizi tunapozungumza, naingia maombi, yaani baada ya hapa nitakuwa naombea mahitaji yako, nitakuwa naomba na wewe, nitakuwa naomba na wewe.
And as you speak, I'm going to After here, I'll be praying to your needs. I'll be praying with you. I'll be praying with you.
Kuna huyu baba unanitazama, naona unateswa na pepo la tezi dume, naona pepo la tezi dume, na hiyo umefanyiwa operation, lakini bado unashindwa, unasikia maumivu.
And there is this father you're watching me. I said a demon of prostate cancer. I said demon of prostate cancer. And that have been done surgery. But still you fail. You feel pain.
Naomba uje, naomba uje tuombe, njoo nikusaidie.
Please come. Please come and let's pray. Come and I'll help you.
Mtazamaji, nimesema ni siku tatu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Viewers, I've said at 3 days, Friday, Saturday, and on Sunday.
Watu wa dini zote, watu wa madhehebu yote, watu wa rika zote, Yesu ni Bwana na Mungu wetu ni Mungu wa wote wenye mwili.
People of all religions, people of all denominations, people of all ages. Jesus is the Lord and our God is the God of all who have the flesh.
Anakutaka wewe uje, na amenipaka mafuta ili nikusaidie, ili nikutoe hapo.
He needs you to come, and He has anointed me so to help you, so to depart you from there.
Ninajua umezunguka, najua umehangaika, najua umepoteza pesa ukitafuta hatima lakini Bwana amenituma akaniambia, hizi siku tatu, hizi siku tatu, yaani Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, watu watakuwa wanaponywa.
I know you move. I know you struggle. I really know you lose your money when you seek your destiny. But the Lord has sent me and told me these 3 days, these 3 days, I mean Friday, Saturday, and Sunday, people will be healed.
Tulia papo, kuanzia saa 7 kamili Nitapanda kwa madhabahu mpaka saa 11 kila siku, Ijumaa, Jumamosi na hata Jumapili, Yaani saa 7 kamili mimi nishasimama.
Remain there. From 1 o'clock I will minister at the altars up to 5 every day, Friday, Saturday, and even Sunday. I mean, at one sharp, Already standing over there.
Na kumbuka ya kwamba kuwahi kwako itakusaidia kwa sababu kutakuwa na watu wengi.
I remember that you are coming early will help you because there will be many people.
Sasa unatakiwa ukue, uingie, upate nafasi, usikuwe kwa nje ya kamera.
Now you have to come and get that opportunity. Not be out of the camera.
Ukija saa 8 na nusu, maana yake utakuwa unatazama kupitia kamera, utakuwa unatazama kupitia screen.
When you come at half past the two, it means you'll be watching us out. You'll be watching us through the screen.
Kwa hivyo nakusihi kwa neema ya Mungu, usikose mtazamaji.
So I'm begging you by the grace of God, do not miss your viewer.
Wewe airisha chochote, acha kila kitu, njoo kwenye hili kongamano, njoo kwenye hili kongamano, acha unachokifanya na uje kwenye hili kongamano.
Stop each and everything. Leave everything. Come to this crusade. Come to this crusade. Stop what you are doing and come to this conference.
Mtazamaji, ni wakati wako wa kufunguliwa, ni wakati wako wa kuponywa, ni wakati wa kujua nini kinakutesa, wa kujua nini kinakutafuna, wa kujua shida zako.
Viewers, it is a time of deliverance. It's a time of healing. It is the time of knowing what is making you struggle, of knowing what is eating you, of knowing your problems.
Mtazamaji, maisha yako hayaendi kama umekuwa na matatizo ya moto, miguu kuwaka moto.
Viewers, your life are not going as you have the problems, legs getting fire.
Utajuaje umelogwa?
How will you know that you are witch?
Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Ayubu sura ya 30 mstari wa 17.
The Bible says in the book of Job, chapter 30, verse number 17.
Hebu angalia dalili.
Look this side.
Anasema wakati wa usiku, wakati wa usiku mifupa yangu huchomeka ndani yangu
During the night, during the night, my bones are busy in me,
na maumivu yanayonitafuna
and the sorrows that I have are not rest.
hayapungui. Ayubu 30:17.
Job 30, verse number 17.
Unaweza taka kufungua.
Even you can read.
Wakati wa usiku, manake kuna watu wakilala usiku wanakosa usingizi, viungo vinauma, miguu inauma, kiuno kinauma, mapaja yanauma, yaani umekuwa umeshambulika.
During the night season, it means therefore they sleep in the night, they not have a sleep. Their organs are paining, their legs are paining, their waist is paining, their teeth are paining. You are attacked.
Na wengine mkiamka asubuhi inabidi upumzike kwa sababu umechoka.
And when others wake up in the morning, you have to rest because you are tired.
Adui ameweka roho ya mauti ndani yako, na ndio maana leo hii unaambiwa fulani amelala akafa, alisumbuliwa kidogo, alisikia maumivu akafa.
The enemy have set a dead spirit in you. And that's why today, somebody have slept and died. Somebody have feel had the pains and died.
Imekuwa vitu vya kawaida, na nataka nikuambie hili kongamano usichukulie kawaida, na hili kongamano sio la watu fulani, ni la watu wote wenye haja ya kusaidika, wenye haja ya kutoka kwenye matatizo, wenye haja ya kuponywa, wenye haja ya kuinuliwa, wenye haja ya kushikwa mkono.
And these are normal things nowadays. And I want to tell you, do not take normal this crusade. And this crusade, it is not of certain people. It is of all people who have the needs of needing help, who have the need of departing from sorrows, who have the need of getting healed, who have the needs of lifting up, who have the needs of being touched the hand.
Ukiwa Dar es Salaam, ukiwa Dodoma, ukiwa Tanga, ukiwa Moshi, njoo.
When in Dar es Salaam, when in Dodoma, when in Tanga, when in Moshi, come.
Ukiwa Kongo, don't plan to miss, kwa sababu Yesu ana haja na wewe.
When in Congo, usipange kukosa, because Jesus has the need with you.
Yesu anaenda kukuponya.
Jesus is going to heal you.
Wacha kuishi na umaskini.
Live living without poverty.
Umaskini ni roho, mateso ni roho, laana ni roho.
Poverty in the spirit, suffering in the spirit, curse in the spirit.
Yesu amekuja kukomboa familia yako, familia yako, familia yako inaenda kukombolewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jesus has come to redeem your family. Your family, your family is going to be redeemed in the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Mtazamaji, unapokuja wacha mbingu zianze kuachilia majibu yako.
Viewers, when you come, let heaven start releasing your answers.
Unapokuja wacha Yesu akutane na wewe.
When you come, let Jesus meet you.
Unapokuja, Mungu anayenitumia huko Nigeria, Zimbabwe, Kenya, Uganda, maeneo yote nilienda, watu wamemwona Bwana.
When you come, God using me. You are Nigeria, Zimbabwe, Kenya, Uganda, all the places in the world. People have seen the Lord.
Na sasa ni zamu ya Tanzania Arusha,
And now in the time of Tanzania in Arusha, in the time of Arusha, Tanzania, no any cost.
ni zamu ya Tanzania Arusha. Hakuna gharama yoyote, gharama ni wewe ukuje.
The cost is you to come.
Lakini mtazamaji, baada ya hiyo kongamano ambaye ni tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7, tarehe 8 ambaye ni Jumatatu, nitaonana na watu wote na hakuna gharama yoyote.
But viewers, after the crusade, that is on 5th, on 6, and on 7, on 8, that will be on Monday. I will see all people and no any cost.
Kwa hiyo nitaonana na watu.
So I will see the people.
Beba imani yako, njoo Ukiwa umejiandaa na Yesu yuko tayari kufanya kwenye maisha yako.
Carry your faith. Come while you be prepared. And Jesus is ready to work upon your life.
Mtazamaji, namba za simu, namba za simu ni 07 49 40 0 0 0 2 07 49 40 0 0 0 2.
Viewers, the contacts, the contacts, 07 80 40 0 0 0 2 07 49 40 0 0 0 2.
Lakini namba nyingine ni 07 84 24 59 59.
But the other contact 07 84 24 59 59.
Angalia ilivyo rahisi, 07 84 24 59 59.
Look how it is. 07 84 24 59 59.
Nipigie sasa hivi na utume mahitaji yako saa hii.
Call me now and send your needs now.
Wewe unayefungulia, ambaye ndio unanitazama, unataka nikuombee, unataka nikuvunjie laana, unataka nikuombee, unataka nikutoe kwenye magonjwa, piga hii namba, piga hii namba na nitaipokea mwenyewe na nitakuombea mwenyewe mpaka ufunguliwe, mpaka ufunguliwe, mpaka ufunguliwe.
You that are opening, you are watching me now. You need a prayer. You need to break your curse. Do you need to get a prayer? Do you need I to remove you from the sickness? Call this contact. Call this. And I will receive myself. And I will pray to myself. Till you be delivered. Till you be delivered. Till you be delivered.
Chochote kibaya kinachoshambulia familia yetu ife, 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 ife.
Anything that is evil, that is attacking your family, die. Let it die. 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 Die.
Chochote kibaya kinachopiga uchumi wako, kinachopiga uzao wako, kinachopiga afya yako, kinachopiga kazi yako, inaenda kufa ndani ya hizi siku 3, inaenda kufa.
Anything that is evil, that is fighting your economy, that is fighting your generation, that is fighting your heart, that is fighting your work, it is going to die within the 3 days. It is going to die.
Nasema inaenda kufa, nasema inaenda kufa, inaenda kufa.
I say it is going to die. I say it is going to die. It's going to die.
Iwe ni magonjwa, iwe ni laana, iwe ni umaskini, iwe ni uchawi, iwe ni waganga, iwe ni nani, kwa jina la Yesu Kristo.
Maybe a sickness, maybe a curse, maybe poverty, maybe witchcraft, maybe witch doctors, maybe who. In the name of Jesus Christ,
Unapokuja kwenye hili kongamano, lazima utafunguliwa, lazima utaponywa, lazima usaidike.
when you come to this conference, you must be delivered. You must be healed. You must be saved. Oh yes, man of God.
Makayatoliza shakalabado rematola, kwa damu ya Yesu.
Big man of God. Oh, deeper man of God. The blood of Jesus.
Mtazamaji wangu, huna haja ya kuendelea kuteseka, huna haja ya kutaabika.
My viewers, you have no need of keeping on suffering. You have no need of afflicting.
Kumbuka ya kwamba kama ndio unafungulia televisheni yako, tunapatikana Arusha kwa Morombo checkpoint.
Remember that if you are opening your television, we are found in Arusha at Morombo Checkpoint.
Ukifika Arusha, panda magari yanayekuja kwa Morombo
When you reach Arusha, get the cars going to Morombo Checkpoint.
checkpoint. Ukifika checkpoint Kaos, tuko mbele kidogo ya kituo cha polisi.
When you reach Kawas of Checkpoint, we are near the police station.
Kwa ukifika kituo cha polisi, utafika checkpoint mita 100.
So you reach the police station, you reach checkpoint, 100 meters.
Barabara ni mzuri, tuko kwenye nguzo kubwa za chuma, na hapo ndipo muujiza wako utakapopatikana, na hapo ndipo utainuliwa, na hapo ndipo utaponywa, ndio hapo ndipo utamwona Bwana.
The road is good. We are around the great irons, and there is where your miracle will be, and there's be will be lifted, and there will be healed. You will see the Lord over there.
Kumbuka ya kwamba ni Arusha.
Remember that it is in Arusha.
Kwa hivyo mtu yoyote anaweza kufika.
So anybody can come.
Njoo kama ni kwa miguu, njoo kama ni kwa pikipiki, njoo kama ni kwa gari, njoo kama ni kwa basi, hata kwa kupanda ndege, kwa sababu watu watakuwa wanatoka Kongo, watu wanatoka Rwanda, kuna watu wamejiandikisha wanatoka Marekani, kuna watu wanatoka South.
Come using your legs, come by the motorcycle, come by the car, come by the car, even through flying the aeroplane. People be coming from Congo. People are coming from Rwanda. Somebody are coming from America. Others are coming from South.
Sasa wewe Mtanzania unashindwaje kufika?
Now you a Tanzania, how are you failing to come?
Unashindwaje kufika?
How are you failing to come?
Ninajua umezunguka, najua umeombewa, lakini huu ni wakati wako halisi, huu ni wakati wako halisi wa wewe kupona, wa wewe kusaidika, wa wewe kuinuliwa.
I know you moved. I know you pray. But this is your really time. This is your really time of you to be healed, of you to be saved, of you to be lifted.
Huna haja tena ya wewe kunyanyasika katika jina la Yesu Kristo.
You have no need once again of keeping on suffering. In the name of Jesus Christ, viewers, I don't know you watch us from where,
Watazamaji, mi sijui unanitazama ukiwa wapi, lakini Bwana amenipa majibu yako, na haya majibu itakuwa ni tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 mwezi huu wa 7, yaani wiki hii, wiki hii, yaani hapa tumebakiza siku chache, na una nafasi ya kusafiri.
but the Lord have given me your answers, and these answers will be on 5th, on 6th, and on 7th. This month of July, this week, this week, I will have made few days, and you have the opportunity of traveling.
Na kama unatoka mbali, wewe piga namba, sema mimi nakuja, nahitaji kupokelewa.
And if you're from far, you call, say I'm coming. I need to be received.
Utapokelewa na utapokelewa na utapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
You be received and you be received and receive your healing. In the name of Jesus Christ and the blood of Jesus Christ.
Mtazamaji, mtazamaji, sasa baada ya hayo yote, naomba sasa nikasome na kupokea mahitaji ya watu na kufanyia kazi.
Viewers, viewers. Now after all this, let me now read and receive the people's needs and work on them.
Naomba unitumie sasa, nataka sasa kuzisoma.
May you say now, I want to read them now.
07 84 24 59 59.
07 84 24 59 59.
Sasa hivi nitumie, Tuma, tuma.
Now send it. Send it.
Unataka nikuombee?
Doing the prayer.
Andika mahitaji yako, andika mahitaji yako kwa namba zifuatazo: 07 84 24 59 59.
Write your needs. Write your needs through the following contact: 07 84 24 59 59.
Kuna namba nyingine hapa, 07
There is another. Let it be 07 49 40 0 0 0 2.
49 40 0 0 0 2. 07
07
49
49
40 0 0 0 2.
40 0 0 0 2.
Hiyo ndio namba ambayo nipigie sasa hivi nikuombee, nipigie nikuombee.
That is the contact that call now so I can pray to you. Call so I can pray to you.
Kuna mama ninaona pesa zako zimetoka, lakini kuna upinzani fulani ya wewe kukufikia hiyo pesa.
There is a mother I see. Your money are lifted. But there is a certain rejection of the money reaching to you.
Njoo nikusaidie, njoo nikusaidie.
Come and I will help you. Come, I will help you.
Tuma message hii, tuma message hii.
Send a message now. Send a message now.
Mtazamaji, kumbuka tunapatikana Arusha, Tanzania, Arusha, Tanzania.
Viewers, remember we are following Arusha, Tanzania. Arusha, Tanzania.
Mungu wa mbingu na nchi.
God of the earth.